As you know, Kenya ni moja kati ya nchi ambazo zinasumbuliwa sana na COVID-19 hapa East Africa ukilinganisha na Tanzania. Na of course lockdown nchini Kenya haswa Nairobi imetawala sana. Watu hawafanyi kazi, watu hawatoki nje na sometimes wanaruhusiwa pale tu ambapo wimbi la COVID-19 linakuwa limepungua, au sio? Sasa COVID-19 nchini Kenya imeleta mtafaruko kati ya wasanii wawili wa rap kutoka nchini Kenya, Octopizzo pamoja na Khaligraph Jones. Rapper Octopizzo kutoka nchini Kenya anasema ameghadhabishwa sana na wasanii wenzake ambao juzi walikutana na makamu wa rais wa Kenya William Ruto. Makamu wa rais Ruto alikuwa amewaalika wasanii hao nyumbani kwake kwenye mtaa fulani hivi wa kifahari uliopo Karen jijini Nairobi, wakiongozwa na Khaligraph Jones ili kuongea changamoto wanazozipata wasanii hao wakati huu wa COVID-19. Octopizzo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kuwa ni aibu sana kwa wasanii kujifanya wanalalama ili kuweza kufunguliwa kutoka kwenye lockdown hadi kujipendekeza kwa makamu wa rais ili kupata msaada. Octopizzo anasema wasanii waache kuwategemea wanasiasa ambao wengi wao huwatumia wasanii ili kutimiza malengo yao wakati wa kampeni, na huku baada ya kupata wanachokipata wanaweza kuwasahau na kuwaacha wasanii hao wanahangaika. Ujumbe huu umeonekana kumlenga moja kwa moja rapa mwenzake Khaligraph Jones ambaye yeye ndiye aliongoza msafara wa wasanii hao wengine kukutana na makamu wa rais William Ruto. Na mpaka time hii Khaligraph Jones hajajibu chochote kwa Octopizzo, na Octopizzo amekuwa akiwaingilia wasanii wenzake nchini Kenya na kuwasema kitu ambacho kimesababisha kukosana na baadhi ya wasanii akiwemo Khaligraph Jones na wasanii wengine wengi kutokea nchini Kenya, au sio? Sasa wataalamu wa mambo wanasubiri kuona Khaligraph Jones atajibu nini, watamjibu nini Octopizzo, kwa sababu hawa jamaa huwa hawapatani kabisa kama alivyo Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Let's wait and see. Mimi naitwa Mr. Info Campus.